Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Septemba 14 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa mezani hapa na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba nani kafuata panga la Samia, kauli yake yaashiria pangu pangua kuendelea, awashtukia mawaziri wa TV, ma RC, ma DC wabebeshwa mizigo la machinga kupimwa kwa matokeo. Okay, nani kufuatia panga la Samia? Hapa nasema Rais Mwinyi ateua vigogo 14. Huyo ni Rais Mwinyi ateua vigogo 14. Naam. Hapa nasema panda shuka kina Januari na Mbarawa. Panda shuka kina Januari na Mbarawa. Hapa nasema viongozi wanawake wa nguvu nchini. Viongozi wanawake wa nguvu nchini. Gazeti la Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mamia ya wanamichezo wa muunga Hans Poppe. Mamia ya wanamichezo wa muunga Hans Poppe. Hans Poppe. Okay, mamia ya wanamichezo wa muunga Hans Poppe. Okay, hiyo ni michezo na burudani kidogo, majina yanakuwa yanaita tafalan kidogo. Yanga irekebishe hapa Jumapili. Hiyo ni klabu ligi ya mabingwa Afrika. Yanga irekebishe hapa Jumapili. Irekebishe wapi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Miaka 60 ya uhuru Tanzania. Ungana nasi tunapounganisha dunia kwa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru Tanzania. Okay, basi mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Simba Sports Club yacheza akili ndefu, wadau wawapigia saruti kwa kukiwasha na Warundi huko Arusha. Okay, na UEFA leo Jumanne ni Young Boys vs Manchester United, ambayo game itapigwa saa 1:45 usiku. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Nabi apewa mechi mbili, kilichowaponza Yanga ni hiki. Ni kipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Magoli naye afichua Pop alivyo pola star kimataifa. Magoli afichua Pop alivyo pola star kimafia. Okay, naam. Twende gazeti la Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, katika kurasa zake za nyuma hapa inaanza kutujuza kwamba anauzwa Madrid yaanza kupokea ofa kumuuza Hazard. Okay, tukiona katika habari picha akiweza kunyosha nyosha viungo. Na tuchane gazeti, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mbaloni wakidaiwa kukutwa na meno ya tembo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 10. Hapa nasema Samia awapiga nyundo mawaziri na makatibu, atangaza kuongea kwa karamu, awatuma salamu waliomchukulia poa, asema kwenye uongozi hataraji kufoka foka, asisitiza pangua pangua kuendelea. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Samia awapiga nyundo mawaziri na makatibu. Okay, hapa nasema DC Songwe ahimiza wafanyabiashara kulipa kodi.
Ma-RC nao wapangeni upya wa machinga. Rais Samia asema ma-RC wawapange upya wa machinga. Huo ni ujumbe kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TAMWA na wapongeza uteuzi wa mawaziri wanawake. Hao ni TAMWA wapongeza uteuzi wa mawaziri wanawake. Serikali yatoa kauli kwa wenye maduka ya fedha. Serikali yatoa kauli kwa wenye maduka ya fedha. Kauli ipi? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Majira tukigeuza upande wa nyuma, upande wa michezo, linaanza kutujuza kwamba wadau wa soka nchini waahidi kuendeleza mema ya Hans Poppe. Hao ni wadau wa soka nchini waahidi kuendeleza mema ya Hans Poppe. Okay, huko nako Dar es Salaam Yanga African wawapigia hesabu kali Rivers. Benchi la ufundi warudi kujipanga upya, waapa kuwachapa Rivers kwao. Okay, itapendeza. Naam, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia wateule msinichukulie poa, asema wengine wakae mguu sawa, atoa agizo kuhusu wamachinga. Ni lipi hiyo taarifa nayo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa pili. Kazi ya rais kupigia debe utalii yaanza kuleta fursa. Okay, vikwazo kwa Makamba, Mbarawa, Kijaji ni hivi. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Vikwazo kwa Makamba, Mbarawa, Kijaji ni hivi. Nipashe tukigeuza nyuma hapa upande wa michezo na burudani linaanza kutujuza kwamba Benzema ampigia saruti Vincrits JR. Okay, ni Benzema pigia saruti. Mamia wa muaga Hans Poppe huko Dar es Salaam. Huyo alikuwa hapo nasema Dar es Salaam Yanga African tutasonga mbele Afrika. Nabi asisitiza bado wamebakiwa na dakika 90 nyingine za nini? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi ya kuhusu Nabi asisitiza bado wamebaki na dakika 90. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African baada ya kupoteza mechi zao mbili hizo. Kwa hiyo wanasema wameanza kutupa moyo wa Tanzania kwamba tutasonga mbele katika ili shinikizo kombe la Afrika. Okay, naam, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wanasiasa wachambuzi wapongeza uteuzi wa Samia. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema Samia aunguruma, asema atafoka kwa kalamu, serikali itaendeshwa kwa matendo makali, awatolea uvivu waliofikiri ni dhaifu, ahidi marekebisho zaidi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay. F4 kutua Tanzania onesho la utalii EAC. Hiyo ni katika siku hizo kutakuwa na siku 3 za maonesho na siku 5 za ziara maalum kutembelea vivutio vya utalii pamoja na fursa za utalii wa ndani kwa Tanzania bara na Zanzibar. Hata hivyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. F4 kutua Tanzania onesho la utalii East Africa EAC. Okay, Dr. Mwinyi ateua CIG wengine 13. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 13. Hapa anasema machinga kupangwa upya kote nchini. Au ni wamachinga kupangwa upya kote nchini. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Kipchoge kujenga maktaba 47 Kenya. Huyo ni Kipchoge, mwanariadha kabisa nguli huyo, kujenga maktaba 47 huko Kenya. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Huko napo Dar es Salaam Yanga Africa ni Nabi, kocha wa Yanga amesema Yanga bado ina nafasi. Okay, naam. Hapa nasema mamia waaga mwili wa Hans Poppe huko jijini Dar es Salaam. Hapa nasema Rais Samia kufungua tamasha la Tanzanite. Okay, naam.
Gazeti la Uhuru mezani siku hii ya leo, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi. Huyo ni rais wa Zanzibar. Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi. Uteuzi upi? Nani kaingia, nani katoka? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Bado tuko na gazeti la Uhuru, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaendelea kwa kutujuza angalizo, muda wa kuwasoma umekwisha, sasa ni vitendo. Rais Samia atema cheche. Anasema kwamba ninapoonyesha matendo makali wala si kupigana mikwaju au mijeredi, ni kwenda kwa wananchi na kutoa huduma inayotakiwa kwa kila mtu kufanya wajibu wake. Msinitegemee kwa maumbile, msinitegemee kwa maumbile yangu haya, pengine na malezi yangu. Huyo ni Rais Samia atema cheche. Hivyo pia cheche zaidi nadhani utazipata katika ukurasa wa pili katika gazeti lako ili la Uhuru. Amesema vituo vyote vya afya kuwa na mashine za kisasa nchini. Okay, naam. Filamu Royal Tours kuwaleta watalii rukuki. Okay, naam. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kutujuza kwamba 1-0 ushindi iliyopata Rivers United ya Nigeria dhidi ya Dar es Salaam Young African kwa Mkapa. Kwa hiyo kocha wa Dar es Salaam Young African, kocha wa Yanga atamba kupindua meza huko katika mechi ya marudiano huko kwao Nigeria. Tunatakia kila la heri. Amesema Rais Samia kuzindua tamasha la Tanzanite. Okay, na Mkalia aongoza mamia kumwaga Hans Poppe. Ni Karia aongoza mamia kumwaga Hans Poppe. Jamvi la habari mezani, kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka ni 2021, linaanza kwa kutujuza kwamba nitafoka kwa kalamu. Huyo ni Rais Samia aweka wazi mtindo wa uongozi wake, kwani ni wa vitendo zaidi kuliko maneno. Anasema waliochukulia poa serikali yake kutokana na upole na utulivu wake wakalia kuti kavu. Asema alikuwa anawasoma kwa kipindi cha miezi 6 na wapo waliofanya vizuri bila kujali upole wake. Aagiza wakuu wa mikoa kuwapanga wa machinga. Okay, amesema mkataba wa bilioni 165 ujenzi uwanja wa ndege Msalato wasainiwa. Serikali yafafanua urejeshaji vifaa maduka ya kubadilishia fedha. Na taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la habari tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni boss lady wa Simba Sports Club Barbara aishauri Dar es Salaam Yanga African kuzingatia haya. Ni yapi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 20 unayapata huo ushauri ambao ameshauri Dar es Salaam Yanga African kiundani zaidi. Hapa kama Masau Bwire kuibukia Simba apewa lembo. Huyo ni Masau Bwire kuibukia Simba Sports Club naye apewa lembo. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliokuta siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe. Kama simu yako imeseti kwa Kiswahili, kitufe hicho kitakuwa kimeandikwa fuatilia, basi bonyeza hapo ili kuwa wa kwanza kabisa asubuhi na mapema mubashara unaanza kupata haya magazeti hapa hapa, ukifuatiwa na taarifa za habari zingine za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na asubuhi tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.